Kuna wengi wamejaribiwa na Rabbul Izzati wal Jalal. Kuna wengi ambao walipewa mtihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kizazi kimechelewa au kizazi kimekosekana moja kwa moja, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka 10, unahesabu tu, mbona siku zinakwenda, mbona sijaona dalili, mbona sioni chochote. Umezunguka kwa madaktari mashariki na magharibi, umezunguka kwa madaktari wote bingwa ambao unaowafahamu, wamekwambia hatujaona dalili zozote, hatujaona matarajio yoyote. Wengi wamejaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hilo inafahamika ya kuwa kizazi, mtu kuwa anapata kizazi, kupata watoto ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wote ambao walijaribiwa na hayo na wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujifunze katika kisa hichi, tujifunze katika historia hii ambapo Nabiullahi Ibrahim aliinua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na utu uzima wake, pamoja na ukubwa wake, hakukata tamaa kwa Allah. Anainua mikono kwa Allah, anamwambia ya Allah, Rabbi habeli mina salihin, ewe Mola wangu nizawadie, nipe kizazi, nipe watoto ambao watakuwa ni wema, watakuwa ni wacha Mungu, watakao kutii wewe Allah. Huyu ni Ibrahim alayhi salam. Lakini leo kuna wale ambao wamepewa mtihani, wamejaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, miaka 10 imepita, 15, mpaka mtu anasema basi Allah anipe tu yoyote tu basi, almuhimu na mimi nizae tu, hata kama atakuwa ni mwenda wazimu, hata kama atakuwa ni mlemavu, lakini nami pia nizae. Tayari umekata tamaa, tayari umekata tamaa katika fadhila za Allah, umekata tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim pamoja na miaka yake balagha 70 wa 80, amefikia miaka ya 70 huko, miaka ya 80 huko, lakini bado anamuomba Allah, ewe Mola wangu nakuomba bado nakuomba mtoto, bado nakuomba kizazi chema, nakuomba mtoto lakini nataka awe mwema. Pamoja na mitihani ambayo Allah amekujaribu kwayo, usiwe mwenye kukata tamaa katika maisha yako. Usije ukaomba kibaya tu kwa sababu ulichokuwa unakitaka kimechelewa. Linaweza likachelewa jambo likawa ni kheri kwako, na Allah anaweza akakunyima jambo, kumbe ungepewa jambo hilo lingekuwa ni mtihani kwako. Kuna wale ambao wamezaa watoto wanawapiga, kuna wale